Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa na mpenzi wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, leo ni siku nyingine ambayo kwayo siku hii tutastafidi sana kwa kisa ambacho nimeishia katikati, ikiwa ni sehemu ya kwanza na hii tunakwenda kuwa ni sehemu ya pili. Wapendwa wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, tuliishia mwanamama yule baada ya kuwa tumefanya naye mazungumzo mafupi kabisa, na nikamweleza kwamba kwa dua nilikusemezesha au kwa dua ambayo nimekusha kutamkisha, nenda kapumzike. Mwanamama yule aliondoka akenda akalala, lakini kwa sababu majira ya sisi huko na wao wanakoishi yametofautiana, alipoamka mwanamama yule alinipa kile alichokiota katika ndoto usiku wa siku ile. Dua hii kama tutakaa chini tutashiriki kuifanya, lakini kabla ya kufanya dua hii ni lazima tukubaliane kwamba taratibu zote za kufanyika dua ni lazima kuwa ziwe zimekwisha andaliwa. Baada ya kuwa zimekwisha andaliwa, ndipo natamkishwa haya maneno kwa utaratibu maalum, kwa kuchukua udhu maalum, na ni dua ambayo inahitajika uifanye ukiwa tahara, ili utakapokuwa unayaona baadhi ya mambo yatakayokudhihirikia upate kinga kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Mwanamama yule asubuhi yake alinipigia simu na kunieleza, akaniambia, shekhe, nipo ndani ya usingizi niliona mambo ya ajabu ambayo yananiogofya mpaka sasa hivi ambapo napozungumza. Nakumbuka mwanamama yule mwenye tatizo alikuwa sio yeye, mwenye tatizo alikuwa ni mwanaye. Hospitali haipiti wiki kama sio mwezi. Lakini pia vile vile jambo kubwa zaidi ilikuwa ikifikia mahala mtoto yule mpaka kuwekewa oxygen kwa sababu ya maradhi yasiyojulikana. Je, wewe una shida hizo? Una maradhi hayo? Una mambo hayo ambayo hayajulikani mwanzo wake, mwisho wake, na maradhi hayo ukienda hospitali yanakosa tiba? Je, katika biashara zako, shughuli zako, umehangaika mashariki, kaskazini, kusini, magharibi kuzifufua, lakini mambo bado yameharibika. Lakini wewe ndiye yule ambaye unaichukiwa katika kazi yako au katika shughuli zako, ambapo mwanzo haikuwa hivyo, mambo yako yalikuwa ni mazuri na unaelewana na wakubwa zako, basi jua asihiru, uchawi upo, uchawi ambao unaleta ufakiri. Inna shaitana yuidukum alfaqara, hakika ya shaitani amewaahidi wanadamu kuwapa ufakiri ili wafikie lengo la kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Mwanamama yule ananisimulia, anasema kwamba nilipokuwa ndotoni niliota kwamba au nilikuwa naona anatoka sebuleni na kwenda chumbani kwangu. Baada ya kufungua mlango wa chumbani, alipoingia tu chumbani kwake alihisi au aliona katika kitanda anacholala kuna mtu amelala pale, lakini shuka iliyokuwa imefunikwa mtu yule alikuwa ni mtu ni shuka nyeupe, lakini shuka ambayo ina asili ya damu damu, kitu ambacho alizidi kuogopa zaidi akiwa ndani ya ndoto. Mwanamama yule alisogea taratibu mpaka kufika pale kitandani. Alijipa moyo kuifunua ile shuka, nafsi nyingine inamkatalia, lakini nafsi ya kufunua ilishinda. Mwanamama yule alifunua ile shuka. Baada ya kufunua ile shuka, alichokiona pale hakuamini. Alijiona sura yake mfano wa mtu kama yeye amelala kwenye kile kitanda, lakini mbaya zaidi, licha tu ya damu kutoka katika masikio na katika pua, ule mwili uliolala pale umeoza na imetoa matundu mengi sana katika mwili wake kiasi ambacho mpaka wadudu wanatoka. Yule mwanamama wakati amepata mshtuko ndani ya ndoto, ghafla anamuona mtoto wake anakuja mbio, anaingia mule ndani. Hamuoni kwamba mamake kasimama pembeni, yeye anaona yule aliyelala pale, aliyenuka, anayeoza ndo mamake. Anamwamsha kwa kusema, mama, mbona unatoa harufu? Wakati mama mtu anahangaika kumwambia mwanangu niko hapa pembeni, ghafla akaingia ndugu yake kipenzi, mdogo wake kipenzi, tumbo moja, kwa sababu wao walikuwa wamezaliwa wawili tu katika tumbo lao na wote ni watoto wa kike. Wapendwa wa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, yule mama anapiga kelele kumwambia mwanangu niko hapa. Ghafla anamuona mdogo wake anafungua mlango, anaingia, anamshika mkono yule mtoto, anamwambia toka, twende, mama yako ataendelea kuteseka kwa kuhisi kwamba wewe ndio mwenye matatizo, lakini shida ni ya kwake yeye mwenyewe, na mpaka atajua hii dunia ni kitu gani. Basi akamvuta yule mwanamama, akamvuta yule mtoto, wakatoka nje. Wakati anatoka nje, ule mlango unafungwa, huyu naye anapiga kelele kwenda kufuata ule mlango au fungue mlango umefungwa kwa nje, ni mgumu. Lakini wakati anahangaika, anageuka huku nyuma, anaona yule aliyekuwa amelala anainuka, na wakati alikuwa ameona kwamba amekufa na ameoza, anainuka, anamwambia usihangaike, mwenye shida sio mtoto, mwenye shida ni wewe hapo.
Ghafla aliposikia kauli ile, mwanamama yule akapiga kelele kubwa. Baada ya kupiga kelele kubwa, ilipelekea kushtuka katika usingizi wake. Lakini hata waliokuwa wamelala katika vyumba vingine walisikia kelele ile, wakaja wakamgongea. Aliinuka kufungua mlango hali ya kuwa na sweti na aliogopa tena kuendelea kulala katika chumba chake, hivyo akaenda kulala na ndugu yake mwingine. Lakini usingizi haukupita, alikuwa anasubiri tu muda papambazuke ili aweze kunielezea. Yule mwanamama akawa analia, nikamwambia sasa nisikilize, ndoto yako uzuri imekuja moja kwa moja, imejibainisha, kwa sababu kuna ndoto zingine zinakuja kinyume, sawa. Kuna ndoto zingine zinatafsiriwa bidhidiha, yani kinyume chake. Vile unavyoona sivyo ndoto inavyozungumza na sivyo uhalisia wake. Mwanamama yule nikamweleza shida ipo, na kiukweli siwezi kukuficha, ndugu yako ana tatizo kubwa na wewe. Hebu kaa chini uzungumze na ndugu yako kabla hatujafanya dua. Kweli mwanamama yule alisikia, ndani ya siku 3 akanipa jibu, anasema ndugu yangu anakataa kata kata, anasema na chochote kifanyike. Tukafanya taratibu zetu mpaka zilipomalizika, na siku hiyo mtoto huyo alikuwa yuko hospitali anaumwa. Ndio siku ambayo mtoto alipata nafuu ya moja kwa moja baada ya kuwa tumefanya dua na taratibu ambazo nilikuwa nimewaelekeza, na kuna vitu niliwaelekeza katika nchi yao vinapatikana, niliwaelekeza wakavitafuta. Baada ya kuvitafuta, nikawapa maelekezo namna ya kutumia kwa yule mtoto na huyu mwanamama. Yani mtoto ndio mwenye matatizo, lakini anatibiwa mama mtu. Tukafanya dua yetu. Baada ya kufanya dua yetu, siku 7 baadaye yule mwanamke anamfuata dada yake kwa kumwomba radhi, kwa sababu ile hali ya kuanza kuumwa aliyokuwa nayo mtoto ikamrejea mdogo mtu ambaye ni kipenzi chake, na wamezaliwa wawili tu kama nilivyokuelekeza, lakini asili yao ilikuwa ni katika ardhi ya Burundi, na kule kuna njia ambazo dada mtu alifanya akafanikiwa kwenda, hivyo akamvuta na mdogo wake na maisha akawa yameenda sawa, maisha akawa mazuri. Sasa ndugu yake ameingia fitina, ndugu yake amepewa maneno ya kwamba nyota yake imechukuliwa na dada mtu, na ndio maana mambo yake yanaharibika, lakini ya dada mtu ndio yanakwenda yanakaa sawa. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuwa katika imani hii ya dini ya Kiislamu, yule binti alimueleza dada yake ya kwamba mimi nilikwenda kwa mtaalamu baada ya kuona wewe mbona mambo yako yanakwenda, mimi kila siku kila nitakachokifanya hakiendi, nikiingia katika mahusiano basi hayadumu, nikitafuta kijikazi ni siku mbili tatu tu, baadaye kwenda kwa mtaalamu. Mtaalamu alizungumza vitu ambavyo nilihisi kabisa ni kweli. Cha kwanza aliniuliza mmezaliwa wawili, na kitu ambacho sijamueleza, nikamwambia ndio tumezaliwa wawili. Kisha akamuuliza nyote ni wanawake? Sema naam, sote ni wanawake. Lakini akamwambia je, mmefiwa na baba yenu na mama yenu mmemwacha Afrika na hali yake? Kwa hiyo nilijikuta kwamba ananipa vitu details za ndani kiasi ambacho hata aliponieleza kwamba wewe ndio tatizo, mimi nilikubali kwa sababu mengi alinieleza ni ya ukweli. Hapo sasa nikamwambia kwamba na mimi nataka kulipiza kisasi, lakini alipiza vipi kisasi? Ni kumuumiza mtoto wako, machungu uyapate wewe mzazi au mama. Ndugu zangu Waislamu, kikulacho kinguoni mwako, usidharau ndoto na usipuuzie, kwa sababu arruya yanqasimu ila thalathatu aksam, ndoto zimegawanyika katika namna kuu tatu. Arruya bushra min Allah, kuna ndoto ambayo ni bishara kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wa alhurumu min ashaitani, na kuna ndoto ambazo zinatokana na mashaitani. Lakini kuna ndoto umekaa umetazama klipu yangu usiku ikajirejea, ukalala ukaniota Khalifa Sheikh Saleh Makarama na kutolea darsa. Kwa haya mambo yapo. Dua hii natoa wito, kama unataka kujua adui yako ni nani, bayana kabisa kabla hata ya kuanza dua, lakini baada ya kukamilisha kila kitu, ili tuingie katika dua hiyo inshallah, na kukaribisha kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kujua tatizo ndio nusu ya tiba, na Mwenyezi Mungu akujaze majaza mema. Ukiona hapo chini kuna sehemu ya kuandika subscribe, basi hebu subscribe channel yetu hii, lakini share kwa watu wengi ili wapate darasa hii, na Allah tabaraka wa taala ataleta kheri. Lakini kwa wale ambao wanatumia mitandao ya TikTok, inshallah usisahau kuifollow account yangu na kushare darasa zetu hizi, lakini pia Instagram pia comment, lakini pia vile vile share na kufollow account hiyo. Wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.